Kwamba hatusimami wala hatuzungumzi katika hali ya kubahatisha. Hatukwenda mahakamani tukibahatisha. Nafahamu iga hii ni mmoja ya mikataba ya hovyo na mbovu kuwahi kutokea tangu kuumbwa kwa taifa hili. Kwa hiyo hakuna rationale yoyote au mtu yoyote mwenye akili timamu anaweza akasimama na mkataba huu mbele ya watu wenye akili timamu na akawaeleza mkataba huu unatija kwa taifa. Nguvu kubwa inatumika kuhalalisha matumizi ya mkataba huu. Na mimi ninakataa, kuna kauli ya kusema sijui napokea amri kutoka juu, amri kutoka juu. Mtu yoyote anayepokea amri kutoka juu bila kuzihoji ni mpumbavu. Nchi hii sio ufalme, ni nchi inaongozwa kwa sheria na katiba. Huwezi ukaniletea mkataba mbovu kama huu mezani kwangu ukafikiri nitaupitisha, aidha kwa sababu wewe ni rais, wewe kwa sababu ni waziri, au kwa sababu ni nani. Nitausoma kwa sababu ndio jukumu langu kwa taifa. Tuna mikataba mibovu inapita, maamuzi mabovu yanapita, mtu anasema maagizo kutoka juu. Wewe huna kichwa, hujui instrument za wizara yako, hujui wajibu wako wa kikatiba. Can you not make a simple analysis? Hata kama mkataba nilisema hata mtoto wa mwaka wa kwanza wa chuo wa sheria hawezi kusaini mkataba.